Wanakijiji wa Tuiyobei, kaunti ya Nandi, wameitaka idara ya usalama kuwapa ulinzi wa kutosha kufuatia visa vya uteketezaji moto vinavyoshuhudiwa katika sehemu hiyo. Hii inafuatia visa viwili vya moto vya hivi punde vilivyosababisha uharibifu mkubwa wa mali. Katika kisa kimoja, wavamizi hao waliteketeza ghala la nafaka na gari moja la familia katika kijiji hicho. Familia hiyo ikidai kuishi kwa hofu, kwani hii ni mara ya pili kwa mashambulizi kama hayo chini ya miezi 6.
Cheyachen akowalak Kamuktaindet kwai boisionik chemiachen. Kisomi chutok tugul eng kainet.
Na tumejaribu kuchunguza mzuri, tukaona ni kiini gani inaendelea hapa. Mpaka juzi tumetoka na mzee wa boma hii, tumeulizana hapa na wazee majirani wangu, tukatoka tukaenda mpaka kwa DCIO, tukauliza kuna jambo na hivi iko na hivi na hivi na hivi. DCIO akasema hatujapata ripoti katika Kapsabet.
We are calling upon the county commander, Mr. Chami, huyo OCPD ambaye anasimamia upande huu is unfit to hold office. OCS ambaye anasimamia upande huu should be at home now. This is a threat, direct threat to life ambaye it should be taken seriously, si kitu ya kuchukulia kwa kama msamaha, kama msaha. It has happened more than once. Gari na hapa, what next? Lazima kuna maisha inatafutwa. And we believe there is an organized gang. There is an organized gang. Watu wanajua. The culprits are known. But because wameanza kuona ya kwamba police are not willing to saidia the family, people wanakuwa na fear, wanaanza kurudi nyuma.